Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa. Utaniwia radhi wapenzi wa Mangalatv na mashabiki wa mpira kwa ujumla, hali yangu kiafya haiko nzuri sana, mafua yakiwa yamenibana kweli kweli, lakini tuko hapa kuhakikisha tunafanya kile kilicho bora, tunakupa kile ambacho kilichokuwa kina ubora kwa 100% kabisa. Tuna taarifa nyingi za kimichezo, lakini moja kwa moja tutakwenda kuangazia katika timu ya Simba Sports Club. Nini Simba inakitarajia kwenda kufanya katika dirisha kubwa hili la usajili, mkurugenzi akiwa amerudi ama tajiri. Simba wametangaza usajili wao, mmoja ya mchezaji hatari kabisa kutokea DRC, DRC ya nchini Lupopo, moja kwa moja timu kutoka Kongo hii bila shaka.
Naam, hii Lupopo ni timu ya Kongo. Pia ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu ya Kongo, na mchezaji huyo ni raia wa Burkina Faso, fullback ya kushoto. Wameenda kufanya usajili hapo Simba Sports Club, na anaitwa Valentin Nouma. Ni kijana mzuri, ni kijana ambaye anafanya kazi yake kwa ufasaha, ni kijana ambaye haboi na ni kijana ambaye hapoi. Tunaona Simba amekuwa na changamoto sana kupata fullback ya kushoto mbadala wa Shabalala. Hii hapo na inatokana na changamoto kwa sababu ishaitafuta sana beki za kushoto, lakini bado alikuwepo Gadiel Michael, lakini hakufanya vile inavyotakiwa, bado ikaonekana kuna pengo. Shabalala akiwa ana majeruhi, inaniambia atakuja kuziba pengo lake, lakini Simba Sports Club wamefanya vizuri na wametoka kwenda hadi Kongo kwenda kuongea na klabu ya Lupopo, wamezungumza nao na hivi sasa muda wote anaweza akasajiliwa Nouma katika klabu ya Simba.
Uwezo wake ukoje? Anaweza kwenda kweli kukava nafasi ya Mohamed Hussein Shabalala ambaye tunamuona ni mmoja ya mchezaji hatari. Wachezaji wengi wakienda Simba huwa anashindwa.
Ni kweli kwa Zimbwe Junior ni changamoto kwa sababu ni mchezaji ambaye kishajiwekea kwamba mimi hii namba ni ya kwangu, hii namba hakuna atakayekuja kuichukua. Na tumeshaona ashaondoka wengi akina Asante Kwasi, Gadiel Michael Kamagi, na kuna wengi washakuja huko nyuma, lakini bado halijazibwa pengo lake. So inapotokea kwenda kuchukua mchezaji kutoka Kongo ambaye ni Nouma anakuja kuziba pengo, huyu anakuja kama mbadala naweza nikasema, kwa sababu Zimbwe tayari kishajijengea ufalme wake pale Simba Sports Club katika namba ya kushoto, fullback wa kushoto, kishajijengea ufalme tayari huo upande. Nadhani hakuna atakayekuja kumtoa kwenye hiyo nafasi. Huyu Nouma anakuja kama mbadala tu, mimi naweza nikasema, lakini kusema atakuja kuanza kwenye kikosi cha Simba kwenye first 11 itakuwa challenge kidogo kumtoa Shabalala pale.
Okay, kuna salamu gani kwa wapinzani wao Simba, kwa maana gari limewaka?
Naam, ni shukrani kwanza, mashabiki wamefurahi na pia wanachama wa Simba Sports Club kwa ujumla wamefurahia kurudi mkuu, kwa sababu ni kama mkuu wao, ndo kama baba. Baba akirudi kwenye familia siku zote lazima mtoto afurahi au familia nzima ifurahi kwa ujumla. Baba alikuwa ametoka, lakini ameona familia haiendi vile inavyotakiwa, aliachiwa mjomba, mjomba hajafanya majukumu kwa ufasaha. Sasa amerudi baba mwenye mji, mwenye familia.
Ukiangalia uwezo wa Faustin Nouma, unahisi atakuja kucheza Tanzania na akawa kivutio cha watu wengi kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine kina Stephane Aziz Ki, Pacome, Chama na wengineo?
Kiuhalisia nikiuangalia mpira wake ni mpira mzuri na uwezo wake ni uwezo mkubwa, lakini shida ni inapokuja anakuja kufuana na nani, anakuja kushindana na nani kwenye namba yake. Tayari sisi wa Tanzania au wana Simba kwa ujumla, mtu ambaye tumeshamweka first one ambaye ni namba moja kwenye fullback ya kushoto hata kwa Tanzania nzima hii na Afrika Mashariki na Kati, nadhani hakuna ambaye anaweza kumtoa Shabalala na kumweka benchi, labda tu itokee chaguo la kocha. Lakini tukienda kwenye makaratasi, uhalisia, uwezo wa mpira, Shabalala bado ana uwezo mkubwa sana, control ipo imelala. Sasa huyu Nouma ni fullback mzuri, lakini anakuja kushindana na nani? Nadhani tuliona kwa Yao Kouassi alikuja, akaja Fredi, akaja huyu mwingine, huyu nani alikuwepo Kibwana Shomari, zilikuwa kama fullback mbili za fullback tatu za kulia, lakini ambaye alitokea mmoja ni Yao Kouassi Atola. Wengine hawa
Okay, kwa kumalizia, kuelekea dirisha kubwa la usajili, unawashauri nini viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba kwanza wameanza vizuri. Mimi naweza nikasema wameanza vizuri kwa sababu tulikuwa tunalia sana na Tanzania imeshalia sana kwamba jamani, mpumzisheni Shabalala, anacheza game nyingi sana za kimataifa, za timu ya taifa, pia kwenye ligi anacheza game nyingi sana. Nadhani ndio mchezaji kishacheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote kwa hapa Tanzania kwa sasa.
Nadhani ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote katika nchi ya Tanzania. Mimi niseme asante na kwa heri.